Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa nawe msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 popote pale ulipo. Ni ule muda mzuri tena wa kuweza kujuzana kile ambacho kinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kusubscribe channel yetu ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuja kujiunga nasi. Usikose kucomment, kushare na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Leo hii tutagusia kile ambacho kinajiri ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na majanga yote ambayo nchi ya Kongo inaendelea kuwa nayo katika kipindi hichi kigumu cha uvamizi wake dhidi ya nchi ya Rwanda. Msikilizaji, leo tutatuhama mashariki mwa DRC ambapo mizozo ya kivita, utamaduni pamoja na vitu vingine inavyoendelea huko kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na huko Mwenga.
Ndiyo, wasoda wetu ambao tunaongoza kwa ujumla wako katika mapambano kwenye mafro, kwenye kunapatikana fro yoyote, wajeshi wetu wako pale. Hakuna wasoda wetu ambao wangali wanazagazaga hapa mwitani mwingine, hapana. Mwenye angali hapa iko na usalama, iko na kiongozi, iko ku feuille de route, lakini basoda yetu ya unité spéciale wote wanapatikana mu mafront, ma ligne de front huko kwenye shamba la vita, hususani huko ma Point Zéro, wengine wanapatikana Mitamba, wengine wanapatikana Kitabo, wengine wanapatikana Rugezi, huko kote hata Rurambo tuko na front Rurambo mpaka saa hii watoto wako kwenye shamba la vita. Hakuna watoto wenye wangali wanazagazaga, wenye wako hapa wako ku feuille de route pamoja na wa viongozi wao. Asante sana bwana journaliste, napenda tu kutaarifu ya kwamba ile mahali tunapokamata tunafukuza adui, tunapasécuriser mzuri, hakuna soda wa kutatiza raia juu baraia bote ni wetu, juu maana tu ni kusoulever neno ya kusema que pale kwenye tunadhibiti na tunafanyaka sécurité ya mzuri pale, hakuna vya kutatiza raia. Ile nafasi iko kuko fasi kwenye tuliwafukuza sehemu mwai juzi juzi tuliwafukuza fasi inaitwa Kipupu, lakini tulipofika pale tukakamata wale watu wakatuambia gisi walikuwa wanawatatiza, lakini tulikamata jukumu yoyote tukawasécuriser na ile fasi nilikuambia hapo juzi juzi walipigana hapo Kipupu wakafanya ile maviols yote, lakini hakuna problème. Wakati tulipofika unité spéciale ilifika pale ikaanza sécuriser watu na wakuwatia moyo wakuwe huru kwa gisi unité spéciale ishafika pale, hakuna mwenye tena atabauza. Uzalendo ni kitu ya muhimu. Tangu awali nilikuambia kama tulikuwa wa Mai Mai a 1999 tulikuwa tunaitwa wa Mai Mai, Mouvement Autodéfense Maintien Autorité Indépendante, lakini kwa leo tukageuza jina kuwa wazalendo. Ni wale wa volontaire wenye wanapenda nchi yao. Kwa hivi kuko wafaux wazalendo, kwa gisi naweza kuambia kwa sai huko huko nilishasema Kipupu, Rugezi, Point Zéro, Mitamba, Rurambo, kuko wazalendo wenye walishajitolea wako wana wazalendo ambao utawaambia twende huko, unakutana wangali wanazagazaga, wale njo tunaita wafaux wazalendo. Muzalendo ni kushimama, wale njo wa vrai wazalendo. Lakini muzalendo hata na mtu yoyote civil ni muzalendo, lakini shie ni bazalendo washika silaha kule kokote kutapatikana adui, tunaenda eko tunapiga yule adui tunamfukuza, yule njo vrai muzalendo. Na ule faux muzalendo ni ule wa kubakia iko naiba iko na tracasser, ule njo faux muzalendo. Kia vraiment itusoutenir kwa hii malalamiko yetu, itatusoutenir kwa ile moyens zote ambazo twenye tunakosa sisi wa volontaire, sawa vile ma moyens de communication, restauration, kwa vitu vyovyote vinaweza tusoutenir kwa ajili ya kuingia mu champ de bataille, watoto wakuwe wanakuwa wanajisentire wako vrai, basikuwe na baridi, wasikuwe na njala. Kile chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya front tukuwe tunakipata kwa ile wakati yoyote ambayo tutakutana na adui. Hiyo ni banaita faux archi faux. Hatuwezi acha udongo wetu, hatuwezi hata kamwe, hata kutoni ya mwisho tutaendelea Hadi mwisho. Kusema tusede ulongo wetu haitakuwa hata kamwe, tunakatala katu katu. Kiliplekilineze tu. Mzalendo ni mtu wenye kutetea nchi yake, wa kulinda mpaka wa nchi na mali ya raia. Njo shabaha yetu, ingawa tumesimama kushika silaha, ni ile ilituma tunasimama kutetea nchi yetu na kulinda mipaka yetu na mali ya raia.
Kwa swali ambayo umeuliza bwana mhariri, ndakuambia ya kwamba vita ambayo iko inapitikana milimani ya Uvira, Fizi na Mwenga, milimani huko, adui ametokea ngambo ya Kaziba akapanda Rurambo, amepigwa vizuri Muuzi, akapenya katika mapori na ni mtu naye usiku M23 AFC na wale wa Red Tabara wakapenya na wamekimbia vraiment na mablesse, yani majeuri ya mingi. Wakati wametoka huko walipigwa vizuri, apres kupigwa wakapenya katika mapori na wakaingia fasi wanaita Rubuga. Rubuga ni katika milima huko juu, ni groupement ya Bafuliru, nadhani ya Bafuliru. Fika hapo wakarukia kwenye kuko Red Tabara 51, yani ni wale waasi wa Burundi ambao wanakuja tu kuleta usalama mdogo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, surtout watu wa Est. Kufika hapo wakaingia katika pori ya pale wanaita Kashongo, ni katika territoire ya Mwenga, groupement Basimukindji ya kwanza, ya pili sasa wanaita Magunda, na kweli wako hapo wanaendelea kuleta mambo yasiyokuwa mzuri. Na fasi wanaita Katanga ni katika groupement ya Bijombo. Juzi kulikuwa vita kati ya wazalendo na wale wa M23, basi wale wa Twirwaneho Red Tabara pale Rubibi katika groupement ya Bijombo. Na sasa hivi kule mitaa ambayo tuko kule yote milimani wazalendo wako kule wanashikamana vizuri, na kuko fasi kwenye tuko tunaendelea kufanya kazi kama vile unajua michezo, na huko Mapwenzero tuko kabisa maenviron za kule, na fasi zingine hakuna tatizo bwana mhariri, tutaendelea kufanya kazi, hakuna tatizo. Huko Rugezi tunaendelea kuchapa adui, amekuja kutupiga tukamrudisha, tukamkimbiza vizuri kuihene na kuendelea mpaka hivi tunashikamana na wale waibu ambao wamekuja kweli kusaidia kwa pamoja, wanajisaidia kwa sababu ni nchi ni yao, kwa vile si wazalendo tunasaidia nchi yetu, hatulipwi, hatufanye nini, lakini tutaendelea kufanya hiyo kazi bwana mhariri.
Naam, msikilizaji wa Kwetu News 24, tusubiri tuone jinsi hali itakavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan maeneo ya huko Minembwe ambalo ni eneo la kimkakati kabisa. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi tamati katika habari zetu hizi za leo sita. Usikose kuambatana nasi katika habari zetu zijazo. Kwa heri, hii ni Kwetu News 24.